Kama Mungu akitusaidia, na sio kama Mungu naamini atatusaidia, tutashinda huu mchezo na tutakaa katika nafasi nzuri.
Sawa, mnaweza kuahidi chochote Watanzania kutokana na namna mmejiandaa mikakati kwamba tunaitaka nafasi ya kwenda kombe la dunia?
Kikubwa watuombee tu, kikubwa watuombee, hakuna kingine. Maana sisi ndio timu ambayo tumechaguliwa kwa wakati huu. Kwa hiyo wao watuombee na sisi hatutowaangusha.
Piga picha kuna mwamba. Ngoja nipate kuahidi chochote.
Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru Watanzania, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haki ambayo ametupa, na pia tunashukuru kwa rais wetu wa TFF kuweza kutuwezesha kuja Tanga na tumeweza kuweka kempu nzuri kwa kweli.
Mwambie piga mziki, mwambie simamisha mziki. Sogea zima mziki.
Leo ni siku yetu ya mwisho, tumefurahi na leo tumefurahi siku yetu ya mwisho, pia wameweza kuweka iftar kwa tumekula kwa pamoja, na pia tumeweza leo kupata dua kwa wazee wetu hapa Tanga. Tunawashukuru pia kwa upendo wao, Mungu awabariki. Lakini kingine, leo usiku tunasafiri na sisi ndio tunakwenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo Watanzania wanaamini uwezo wetu, wanaamini sisi tuliochaguliwa sio kwamba ni bora kuliko wengine ambao hawapo hapa, lakini sisi tuliochaguliwa kwa wakati huu tunatakiwa tukawakilishe taifa letu. Mechi tunaenda kucheza sio nyepesi, kila Mtanzania anafahamu. Tuliweza kubahatika kucheza mechi kadhaa na Morocco na michezo yote ambayo tumecheza nao tumeweza kupoteza. Na sisi sasa hivi tunakwenda kwa approach nyingine. Najua walimu wetu wanajua nini cha kwenda kufanya mpaka tunapofika huko. Tunajua tutakuwa na mazoezi ya siku mbili tatu ambayo kabla ya siku ya mchezo. Lakini mimi naamini maandalizi ni mazuri, ni kuomba Mungu tu tufike salama Morocco.
Sawa, maandalizi na dua vinatosha kutupa kile ambacho tunakitaka kule Morocco.
Vyote vinaambatana, lakini kikubwa sisi wachezaji ndio tuna majibu yetu ya mwisho. Yaani sisi ndio tunawakilisha. Kwa hiyo tunapokanyaga uwanja ule tuna kama unavyoona leo tumekabidhiwa bendera. Ile bendera sio kama tumekabidhiwa tu kirahisi, tumekabidhiwa kwa sababu wanaamini kwamba hawa ndio wanakwenda kuwakilisha watu ambao wako nyuma yao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaamini tutakwenda kufanya vizuri huu mchezo. Mimi kwa imani yangu naamini jeshi langu tumejiandaa vizuri na walimu pia wameweza kutuandaa vizuri. Bado tumebakiza siku chache za mchezo. Mimi naamini siku yetu ya mwisho hiyo tutafanya kitu na watu watashangaa.
Kukabidhiwa bendera mbele ya watu inawapa uzito ama morali kwenye mchezo? Mnapata ugumu kwenye mchezo ama mnapata morali kwenye mchezo?
Mimi nafikiri hatupati ugumu wowote. Kikubwa unatupa morali, na ukiangalia hatujawahi kuagwa hivi sisi. Hatujawahi kupata mapokezi kama haya na kempu kama hii. Kwa hiyo sisi tumefurahi mapokezi ya watu wa Tanga walivyotupokea, na kempu kiukweli ilikuwa nzuri, na leo ni siku yetu ya mwisho kama nilivyosema. Lakini pia kempu kama ulivyosema haitoshi peke yake, dua haitoshi peke yake, kikubwa ni sisi wenyewe tunatakiwa tukawakilisha mchezo huu na tuweze kufanya vizuri, kwa sababu ukiangalia hata kwenye grupu.